Yaani mpaka sasa hivi bado sijapata hesabu ya bosi. Sijui itakuwaje, na leo ndio siku ya kupeleka hesabu. Dakika hii na shilingi 15,000. Mbona mwaka huu nitanyang'anywa kichombo, afu chombo kenyewe bado kibichi. Mtihani huu. Wewe acha. Kwanza inabidi niongee na bosi wangu anipe hata mkataba. Hii biashara kupeleka hesabu kila siku, kuna siku unadunda. Na unapodunda ndiye bosi unamkuta kaamka vibaya. Anakuambia lete fungo wangu. Cha mbele hakuna. Basi abiria waje basi. Shavurugu. Leo siku ya kimavi.
Bwana mkubwa, habari yako bwana?
Heshima yako bwana.
Safi, habari ya sasa?
Safi, shikamoo.
Mara hii boda boda eh?
Ndo maana yake.
Okay, naomba nipeleke kwa Kisauti Mbagala.
Okay.
Eh.
2500.
2500.
Yeah.
Si mbona nataka kwa buku buku?
Hapana, sio kwa chombo changu.
Basi toaje hilo, nakupa 2000.
Pamoja.
Nalidai kwa vile chombo chako kipya eh.
Kumbe umeona eh?
Haina noma, nipeleke bwana.
Pamoja.
Hizo nywele zenyewe ama uwe nani?
Oji.
Zenyewe.
Ndo maana yake. Uko tayari?
Niko tayari. Ana kuna michanga, labda nikukupa kuna michanga. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Simama kwanza, subiri kwanza.
Mzee vipi?
Aso vipi? Nimekwambia simama, tulia kwanza.
Kwani vipi mzee?
Sasa kwani vipi? Kwanza unanipeleka mputa mputa, alafu la pili unanuka kikwapa. Yeah.
Afu mzee mbona una masharti mengi sana?
Sasa mashariti mnatakiwa muoge, muulambe, mpuzie hata perfume unapopakia abiria. Abiria na riziki unanukia nukia. Yeah.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Sio nisaidiaje, shuka ukae nyuma mimi nikae mbele.
Kwani wewe dereva?
Ndio maana yake hiyo.
Usinitupe.
We!
Na chombo cha bosi kiharibu inakula kwako.
Unanuka kikwapa ndo habari ndio hiyo.
Kiharibu inakula kwako.
Unanuka kikwapa?
Sawa.
Wati vipi bwana?
Na mzee una kilo kaa nini bwana?
Ndio maana yake kaa huko.
Angalia usinitupe.
Unatakiwa boda boda utulie. Mbona unanuka kikwapa, what is this?
Leo siku ya nuksi.
Tulia huko, sogea mbele.
Sawa, leo siku ya nuksi.
Ehe. Si unaona bwana? Unatakiwa dereva uendeshe kwa hekima na busara na akili zote. Na bwana, hapa ndo nyumbani kwangu.
Sawa, mimi nataka hela yangu.
Hapa ndo nyumbani. Ndio naenda kukupa hela yako. Hapa ndo nyumbani. Karibu sana.
Sawa.
Shika na boda boda yako. Shika huko.
Usinicheleweshe mzee.
Hamna. Boda boda unatakiwa uwe msafi. Ulambe vizuri, upake perfume, unukie. Sometimes watu ukimpakia abiria sema yes, kweli huyu boda boda. Siku nakutafuta na kupigia simu, uko wapi ndugu yangu? Uko wapi? Kwa umaridadi wako. Hakuna unanuka kikwapa, uko ovyo ovyo tu unanuka kikwapa kama bebe la mbuzi. Yeah. Wewe vipi? Nakupa elimu hiyo. Fanya hivyo. Hapa mimi ndo nyumbani, usijali, lakini nimekupa usia ndio huo. Boda boda mnatakiwa muoge, mulambe, mnukie nukie, mpake na perfume. Hata abiria akipanda sema yes, namtaka yule bwana mkubwa. Ndio natakiwa. Unanuka kikwapa, what is this bwana?
Nitajaribu.
So utajaribu, wewe chechene fanya hivyo. Ngoja kupe hela yako, sawa?
Hilo ndio kwa melisahau.
Naenda kupa hela yako, sawa?
Sawa.
Naenda kupa hela yako, sawa?
Sawa. Mpo wengi nyinyi wazee kama nyinyi.
Usijali, nakuletea hela yako.
Fanya hivyo, mimi niwahi kijiweni bwana mzee wangu. Sina hesabu mpaka sasa hivi. Wazee kama nyinyi nawajua wenye hela. Huyu mzee mbona ananichelewesha afu simuelewi mpaka sasa hivi? Ngoja nimgongee kwanza. Wazee wengine nuksi kweli. Oya wewe mzee. Wewe mzee umo ndani. Wazee wengine nuksi kweli.
Karibu, karibu, karibu. Unataka chumba?
Kuna mzee nimemleta hapa na boda boda ameingia ndani kaenda kunichukulia hela yangu.
Mzee gani yule ambaye ameingia humu ndani?
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kingwendu, mimi dereva boda boda nimemleta.
Wewe dereva boda boda.
Ndio maana yake.
Umemleta Mzee Kingwendu.
Ndio.
Baba, kwa kawaida ya Mzee Kingwendu naye mfahamu mimi. Huwaga kibano na haja ndogo anaingia anajisaidia afu anapitia mlango wa dharura. Ndicho kifanya mpaka sasa hivi.
Kwa maana hii hapa sio nyumbani kwake.
Hapa guest. Pole kiongozi, ushaliwa tayari. Ndio tabia zake.
Hesabu ya watu mpaka sasa hivi sijakamilisha.
Sio wewe peke yako. Wanalia wengi. Kwa yule mzee, wanalia wengi.
Poa.
Oa.
Kuwa makini, yule mzee ndo zake. Chukua hela kabla hujabeba abiria.
La ya kula kitu ukae sehemu ule vizuri. Hakuna kula kiwima wima ukakaa ngedere. What is this? Nakula embe bichi kama mjamzito. Embe bichi kama mjamzito.
Ujue mzee.
Nini? Kinachokuchekesha wewe kitu gani?
Nacheka na matukio yako ujue.
Matukio gani na wewe nao umeanza na umbea wako?
Kwa katika biashara zako zote ule ujinga wako bado hujaacha.
Ujinga gani na wewe?
Ndio ninavyokula maembe. Kama mjamzito kweli.
Kwa raha zangu lao jipe mwenyewe. Nikoje kupewa.
Sasa sikiliza, mimi nipo pale ofisini pale, anagonga mtu kwa fujo.
Anataka chumba.
Ah, sio anataka chumba. Anauliza kuna mzee kaingia humu ndani humu.
Dereva boda boda.
Dereva boda boda.
Ni mwacha Sulemba.
Nikasema umba wewe, yule mzee yule ninavyomjua yule ashapitia mlango nikakusaidia.
Wa dharura.
Kuna milango hii Miwili ya dharura.
Miwili.
Kuna wa kushoto na wa kulia.
Ila hajawaka sana.
Aya. Ashaingiza cha kike. Habari mabaka nafikiria oh hela ya bosi, hela ya bosi. Lakini mzee sikia. Utakuja kunyoa macho.
Nyonyo macho hiyo vipi? Sasa mimi nitoke zangu za kiemu na uzee huu na miguu mpaka kingugi kwa kisauti. What is this? Yeah, nimejiongeza, sina hela, nimejiongeza.
Kwani usimwambie ukweli?
Nimwambie ukweli wewe ungenikubalia.
Okay, sikiliza.
Wewe achana mimi wewe.
Okay, sawa basi ngoja neno la mwisho basi. Neno la mwisho. Huku kula kwako, kula kwako ovyo ovyo. Na hizi tabia zako chafu chafu za mtaani. Kumbuka mwezi mtukufu. Msalie mtume.
Sasa nisalie mtume, mimi sina kula leo tu. Mimi nakula leo. Mwezi mtukufu tarehe 23 mwaka huu mwezi huu.
Hapo nimemaliza. Nilikuwepo.
Eti kula kula kwako huko na mwezi na mambo yako mambo ya ajabu ajabu. Mwezi mtukufu nakuja ndio. Kwani mimi sijui mwezi mtukufu, mimi si mtoto wa Kiislamu. Nauelewa. Ila dogo kaongea ukweli. Mwezi unakuja huo.
Wow, wapendwa wa Kingwendu OG TV, tupo tayari kuwafurahisha kila siku, ila kwa kweli bebe yangu ye ukipenda niite Konkidon from Kingwendu OG au Mapipi Brands. Asante na kesho wepo.